Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Wengi hawakutegemea matokeo hayo ambayo Simba walipata kule ugenini, wakiamini kwamba historia kwamba Simba kumfunga Mwarabu ni ngumu sana, lakini imekuwa tofauti kidogo.
Kila mmoja ambaye kutegemea Simba hawezi kupata matokeo, huyo sio mtu wa mpira. Kwa sababu ukiangalia katika lile kundi Simba ni giant. Sasa inakuwaje giant kwenye kundi wewe huna imani naye? Shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF, wakati wanapanga makundi, Simba aliingia kwenye pot 1, ndio ndivyo sivyo? Kwa hiyo katika kundi lake kama ni giant. Kwa hiyo kama humwamini wewe giant katika kundi, maana yake unakuwa sio mtu wa mpira. Sisi watu wa mpira wote tuliamini kwamba Simba anakwenda kupata matokeo na inshallah vijana wamekwenda wamepambana, wamepata matokeo.
Story kubwa imekuwa ni goli la Jean Charles Ahoua ambalo alilifunga na ndio goli ambalo lilikuwa la ushindi. Ulilitazamaje wewe kwa upande wako na unamzungumziaje Jean Charles Ahoua? Kwa sababu mmekuwa mkicomment tofauti, kuna mtu mwingine.
Unapozungumzia goli la Jean Charles Ahoua kuna vitu viwili. Kwanza zungumzia goli bora, lakini zungumzia goli tiba.
Ha?
Goli bora lakini goli tiba.
Kivipi?
Hapo tiba.
Na ndio goli la kwanza limeingia kwenye historia ya CAF. Linafungwa sekunde 48 kabla dakika moja haijatimia, CAF wameliposti. Nendeni mkafanye research waandishi.
Kumbe
Kwa hiyo mashindano haya yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa maana klabu bingwa pamoja na shirikisho, goli bora limeshapatikana na goli tiba limeshapatikana.
Watu wana compare sasa na lile la Clement Mzize, wanachanganya huku na huku.
Mimi nimezungumzia CAF wenye mamlaka mashindano.
Si ndio huko huko?
Na lenyewe lilipostiwa lakini.
Nayo imepostiwa.
Sawa, lakini uzito wa goli nimezungumza sekunde 48.
Lipi linaonekana bora zaidi?
Mimi ukiniuliza bora ni goli ambalo lile goli bora na goli tiba lina vitu viwili.
Kwa hiyo lako linaenda.
Kwa hiyo moja bora, moja tiba.
Goli bora na goli tiba limebeba slogan mbili. CAF goli bora, kwetu goli tiba. Kuna watu wamepona lile goli, walikuwa na pressure wamepona, walikuwa na malaria wamepona, sijui na wamepona.
Lakini unaona nafasi ya Simba kufuzu. Kundi hilo linaonekana kuwa na mahesabu makali sana kwa timu tatu.
Lengo ndio hilo, mazumuni ndio hayo. Uwezo tunao na nia tunayo. Inshallah kikubwa ni kuendelea kuwapa support tu vijana. Mimi naamini malengo yetu ni kufanya vizuri katika shirikisho barani Afrika. Historia imeandikwa, tumeshawahi kucheza fainali katika haya mashindano, lakini kikubwa sisi historia sio kucheza tena fainali mashindano haya. Historia ni kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kikubwa tusimame kwenye dua na sala. Tuko vizuri, tuko sawa sawa, chini ya Guardiola mwembamba, Fadlu Davids. Nafikiri waandishi mmeona performance ya Simba akicheza mwaka huu ugenini. Tumecheza na wale nani wale Constantine, si ndio? Tulifungwa goli 2-1, lakini kila mmoja alienjoy namna ambavyo Simba performance walifanyaje, walionyesha. Dhamira na nia yetu kuona tunachukua ubingwa inshallah.
Sawa,
Mwendo wa kinyonga ndio huu.
Kauli ya rafiki yako semaji la Yanga Ali Kamwe alizungumza kwamba moja ya timu ambayo itaondolewa kwenye mashindano haya ikiwa na alama 9 ni Simba Sports Club.
kama kuna kitu
Mimi nafikiri kumsikiliza vizuri. Na nikutuma naenda kumtafuta Ali Kamwe kamuoji tena. Yeye alikusudia pointi 9, maana yake zile tatu za juzi tutazipoteza.
Sio hizi za?
Ndivyo alivyosema. Sasa nendeni mkamuulize hali vipi? Mbona Awamba amechukua pointi 3 ugenini? Alafu nendeni mkamuulize 6 na 9 nyingi zipi? Timu ipi na malengo ya kufuzu, timu gani haiwezi kufuzu? Kwa sababu kindengeleko, kiao, sijui kizalamo, hakuna namna yoyote, hesabu yoyote, hata ukipeleka ile hesabu za kizamani zile. 4 na 9 nyingi zipi?
9.
9.
Nendeni mkamuulize.
Za shirikisho au za klabu bingwa?
Zozote zitakazokuwa 4 na 9 inaweza ikabadilika shirikisho na klabu bingwa.
Na huko shirikisho Yanga wanasema mna deni.
Anasema shirikisho hamna mtu anapigwa nje ndani kule.
Wanasema mna deni kule la kwao la kuleta medali kwa mama.
La nini tena? Sisi wakati tunaleta medali kwenye nchi, mimi naamini waandishi nyinyi bado wakati huo 1993.
Safi kabisa.
Hey, Gorini Mohamed Mwameja hiyo, fullback Kasongo Asmani. Kushoto Noriega tu Hamidu hiyo.
Watu wanasema medali ije kwa mama.
Upo? Fiki Magoso Sentafu George Magere Masato. 6 Hussein Amani Masha hiyo. Hey! Nani anasema sisi hatukuleta medali?
Wanasema mama avae medali yenu.
Sasa wakati huo haziwezi kulingana, wakati huo alikuwa mzee Mwinyi Alhaji. Tumuombe Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, ameshatangulia.
Kisugu, kimahesabu inaonekana kama Simba wana wakati mgumu sana kupenya hapo. Wewe mahesabu yako unapigaje?
Hakuna mwana Simba yote anatembea na calculator mkononi. Nendeni Swalini mkamuuliza watu wa Yanga ndio wananunua calculator wanapiga. Twendeni kwa Ibenge tukapate suluhu, tukienda hivi. Sisi tunakwenda kupiga watu, tunaendelea tuna mambo yetu shehe.
Bravo unaonaje? Manake Bravo.
Ni timu ngumu. Tunawaheshimu kwa sababu wanashiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Lakini Waswahili wanasema siku zote ukiona mvua inanyesha basi kimbilia ndani utaona panafanyaje? Panapovuja.
Tunawaheshimu, lakini tunajua wapi tunaenda kuwapigia. Mechi tatu wameruhusu goli 9 brother. Mechi tatu goli 8 wameruhusu. Fadlu anaona aoni?
Lakini sio Angola.
Nasema hivi, sisi Angola tushampiga mtu kocha Juma Mgunda brother. Si Angola nyumbani. Hivi ninavyokuambia jeshi la ardhini tayari liko Angola. Una taarifa hilo? Si kwa mara ya kwanza tunaandika historia, tunakwenda kufuzu mashindano ya shirikisho robo finali
Mkipasuka pale kwa heri.
kwa Angola. Wewe mawazo yako siwezi kuyakataa kwa sababu wanaheshimu mawazo ya watu. Lakini nia ya Simba, target ya Simba kwenda kufanya vizuri. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya vizuri Angola.
Kisugu, kiwango cha Elia Mpanzu unakizungumziaje kwenye performance mchezo uliopita?
Ni mchezaji bora, naamini hata waandishi mkimwangalia mna enjoy. Juzi anakuja chini ana defense, akaenda kushambulia na kwenda juu.
Kuna wachambuzi wanamwongesha na Pacome.
Nani?
Wanamwongesha na Pacome.
Wachambuzi usiwazungumzie sana. Mimi nawaheshimu sana wachambuzi.
Miongoni
Uchambuzi nasemaga siku zote ni taaluma. Hivi kuna mchambuzi gani anaweza kuthibitisha mbele yenu nyinyi waandishi wa habari kwamba amesomea na ana cheti anacho? Yupo? Tuna chuo sisi cha waandishi wa taaluma hapa.
Kisugu, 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 mimi miongoni mwa sifa ambayo nataka nikupe na kupongeza hadharani hapa ni kuweza kumpata Elia Mpanzu.
Wachambuzi.
Yule mchezaji mmepata na ni mchezaji kweli na atawasaidia.
Inshallah.
Hilo nakuhakikishia, atawasaidieni sana na hongera zenu kwa kumpata Elia Mpanzu, maana mligombania na timu za Ulaya.
Inshallah, inshallah, inshallah. Basi inshallah, inshallah, inshallah.
Hongera sana.
Kuna namna ambavyo amepeperusha bendera vizuri ya Tanzania.
Tumalizie kuhusiana na mchezo huu, tumzungumzie huyu Winnie ambaye amefunga magoli mawili kwenye mchezo mmoja na performance yake umeionaje?
Ya, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye mimi naamini kwamba ana mwendelezo mzuri katika soka la kina mama, kwa sababu siku zote under 20 pia, kwa sababu japokuwa ni mdogo, kuna muda mwingine anajumuika katika under 20, inaonekana kazi yake. Ukimwangalia katika timu yake JKT Queens anafanya kazi yake, leo under 17 anafanya kazi. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri. Kikubwa nichukue nafasi hii nimuombe sana aendeleze kuwa na nidhamu, ana kipaji kikubwa. Mimi nafikiri katika kali ya soka atapiga hatua kubwa sana.
Kisugu, mashindano kwa ujumla unayazungumziaje? Yameletwa Tanzania, lakini pia lengo kubwa ni kukuza na kuendeleza vipaji.
Ya, kubwa ni kuwapongeza, ni kuwapongeza waandaaji, lakini kimsingi pia baada ya kuwapongeza tuwape moyo. Mashindano yamekuja kwetu Tanzania kwa maana kwamba shirikisho la mpira Afrika Mashariki na Kati CECAFA wameona jambo la msingi sana kuleta kwetu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tulipokee, tuwape support. Nia yao nzuri kuona namna ambavyo vipaji vya Afrika Mashariki vinaendelezwa. Leo umeona vipaji namna ambavyo vilivyojionyesha, vijana wametoka Kenya wamecheza vizuri, vijana wa Tanzania wamecheza vizuri. Kimsingi ni kuwapongeza tu shirikisho la mpira Afrika Mashariki na Kati CECAFA, hususan kuleta mashindano haya Tanzania. CAF. Mimi ni mtu wa Simba unajua. Ndio. Kwa hiyo sijui nani wewe nani ulitegemea kwamba umuone. Mimi naamini kwamba watu wa Simba walikuwepo, isipokuwa nyinyi hamjapata bahati kuwaona. Mimi binafsi nimemshuhudia Musa Hassan Mgosi, kocha msaidizi wa timu yetu wa Simba Queens alikuwepo. Mimi nafikiri mashindano haya licha ya kuendeleza vipaji, lakini pia timu za Tanzania mimi naamini kwamba tutafaidika nazo, kwa sababu kuna vijana tutawaona, kuna kina mama tutaona uwezo wao mkubwa. Mimi nafikiri kwamba wakitushawishi tutawapa nafasi, kwa sababu kimsingi sasa hivi tuko kwenye dirisha dogo, si ndio? Na ligi yetu ya kina mama imesimama kidogo ili kupisha kwamba usajili pia kuingilia katika mzunguko wa pili. Kwa hiyo mimi naamini mashindano kwa mazuri, kwa hiyo watu wetu wapo pia wanaenda kuangalia, lakini pia mimi nafikiri kwamba tutatoka na vijana wazuri wapo.
Sawa, tumeona vijana wa JKT Queens hapa, lakini hatu
Na CECAFA kusudio kubwa kwamba kuona namna ambavyo mashindano yanafanyika. Na haya mashindano japokuwa ya CAF lakini yanalenga kwenye nini? Vilabu kwenye ukanda wa CECAFA, si ndio? Lakini tumepewa nafasi ya timu mbili. Mimi nafikiri kwamba waandaaji au shirikisho la soka Tanzania TFF wameona namna ambavyo katika timu mbili wape nafasi JKT Tanzania pamoja na wale Girls nani wale, si ndio? Wa Fountain Gate. Fountain Gate au TDS wale?
TDS.
TDS, si ndio? Moja, mimi niwapongeze. Nimesema hapo awali nilipozungumzia JKT Tanzania ni timu ambayo kwa 100% ina vijana wazawa. Lakini leo ukizungumzia timu zetu Simba na Yanga lazima tuwe wa kweli. Ukizungumzia Simba 70% utakuta wachezaji kutoka nje ya nchi. Ukizungumzia Simba utakuta 70% wachezaji kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kupewa nafasi JKT Tanzania pamoja na TDS, mimi nafikiri imekuwa ni jambo jema. Na mimi mmoja mdau wa soka nimeamua kujitokeza kuja kusupport katika hilo. Kwa hiyo mimi leo JKT Tanzania sikuchukua kama JKT Tanzania, nimechukua kama timu ya taifa ya Tanzania kuja kuwakilisha nini? Taifa. Mimi nafikiri kimsingi JKT kwa namna ambavyo performance yake niona kwamba na uhakika kabisa taji itafanyaje? Itabaki. Lakini pia nasi vilabu vikubwa wakubwa sisi tunahitaji kujifunza kutoka kwa JKT Queens. Kwa sababu unajua siku zote kuna muda lazima uangalie namna ambavyo tunanyanyuaje vijana wa nyumbani, si ndio? Leo CECAFA baada ya mashindano ya CAF kuleta dhumuni na nia kuinua nini?
Vipaji. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa Simba na Yanga katika vilabu vya Simba Queens pamoja na Yanga Princess tujaribu kujitahidi sana kuangalia vipaji vya Kitanzania, kuna namna ambavyo tunaviendeleza.